Kwa sasa taifa la Tanzania linapitia machungu makubwa sana, sio kwa wanaume, sio kwa wanawake. Nafikiri kumekuwa na connection ya mwanadada ambaye amekuwa akimlilia pia mwanamke mwenzie, tena wakiwa katika full mahaba, full mikoko, yani kiuhalisia ni mapenzi ya jinsia moja ambayo hivi sasa pia ameendelea kusheheni. Sasa kwa kupitia dada yetu mwigizaji maarufu Wema Sepetu, ambaye mara baada ya kile kilichoonekana na hata huu mwendelezo wa Anko T ambaye pia na yeye amekuwa gumzo mtandaoni, ni jambo ambalo limekuwa likimliza na kumuumiza sana, na sio tu kwa Wema Sepetu lakini kwa wazazi wengi, na binafsi pia ni mmojawapo ambaye siwezi nikafurahia kile kilichoweza kuonekana, yani wanawake kwa wanawake wakiwa wapo kwenye mahusiano tena wanafurahia na wakiwa pia wanaliliana, yani penzi limekolea. The same nikienda kwa upande wa watoto wa kiume, yani kwa Anko T ambaye hivi sasa amekuwa akipewa airtime na vyombo vya habari, akipewa airtime pia na baadhi ya watu maarufu kuweza kumsapoti, haswa pia wanawake wamekuwa wakimkubali na kutumia pia hata baadhi ya challenge kwenye mtandao wa TikTok kuweza kumkubali Anko T, ambaye kiuhalisia ni kama inatengeneza nguvu ya ushawishi kwa vizazi na vizazi, waamini kwamba pia mtu kama Anko T anapendwa na anaweza akawa maarufu na maisha mengine yakaendelea, kwa sababu watu na haswa kwa wanawake jinsi wanavyozidi kumsapoti Anko T, basi ndio jinsi vizazi vinazidi kuharibika, kwa sababu watoto wanaangalia na wanaona kwamba kama Anko T hafanyiwi jambo lolote, hatengwi na anapendwa, alafu ni star, manake pia ni kama ina motivate na kumpa nguvu pia kijana mwingine ambaye anaweza kakaa na kuwaza ujinga kwamba anatamani kuja kuwa kama Anko T. The way ambavyo ni star, anapendwa, lakini pia tayari ameshakuwa kwenye peak zone ya kusapotiwa na wanawake kwa ukubwa sana na kupendwa pia hata na vyombo vya habari ambavyo vimekuwa pia vikimpa nguvu ya kile anachokifanya. Sasa kwa ndugu msikilizaji na mdau, yani sio kwa Wema Sepetu tu, mara baada ya kuweza kuchukizwa na kuumizwa kwa tukio ambalo limeendelea kutrendi kwa connection ya wanawake wakiweza kusagana.